Story ni nyingi sana, lakini mjini bwana, naona Insta story ya Roman Folz inasema yani kama anafurahia dili ya Madagascar kufa. Kwamba Roman Folz Insta story kule kaweka kwamba bwana mapenzi moto moto na Young Africans, kakopa ka kijani, kakopa kanjano, mpira katikati.
Yeah. Jana.
Roman Folz winga moja.
Na ile sio tu Insta story, alipost mpaka jana
Alianza kwanza kwenye akaunti yake but
kwenye akaunti yake, kwenye zile post za kawaida, afu leo akaitupia na Insta story ya kufurahia dili la Romuald Rakotondrabe.
na Insta story. Sasa huo ni mtaa una connect.
Dili lile yani ni sawa na tuseme rasmi.
Tafsiri tunachambua picha.
Sana tuseme rasmi dili la Roro ama Romuald Rakotondrabe limekufa na Young Africans licha
Na Yanga. Huko nako nasikia vyeti huko.
kwa msaidizi. Romuald anataka kufanya kazi na watu wake, lakini baada ya ile sekeseke iliyopita almost wiki moja hapa, Yanga katika kuverify uwezo ama vyeti vya wasaidizi wa Romuald, vyeti vya msaidizi wa Romuald, ikaja kugundulika kwamba mwamba ana CAF C, ambayo CAF C,
Ili mtu asije kuwa meneja.
Awali kamwe.
yes, kwa ligi kuu ya Tanzania hawezi kuwa hata msaidizi. Kwa hiyo Romuald akasema bwana, yeye hawezi kufanya na kazi na msaidizi mwingine yoyote yule nje ya msaidizi wake. Kwa hiyo hivyo bwana Roman Folz akafanikiwa kuiweka kazi yake.
Sema bwana, hii nchi imechangamka sana sana sana.
Sasa huyo aliwezaje kwenye CHAN kuwa msaidizi?
Kwenye CHAN na huku watu ni wale tofauti. Achana vigezo.
Ni vigezo au
Yani msaidizi aliyotoka naye kule alikuwa anasimama katika title nyingine, lakini huku alikuwa anataka kumleta kama kocha msaidizi.
Okay. Awe msaidizi.
msaidizi?
Yes. Kwa title aliyotoka naye kule alikuwa anatosha kukaa benchi la ufundi, lakini huku sasa alikuwa anakuja kuwa kama
Okay, sawa.
Kwa msaidizi wake alikuwa atoshi kwenye level ya CAF au kwenye vigezo vya kwetu vya ndani vya ligi kuu?
vigezo vya ndani ya ligi kuu pamoja
Na vya
Na vya CAF.
na CAF.
kwa ni cheo kimebadilika.
Kwa ina maana kama angekuja ingekuwa ile ile change quota kwamba mtu anatambulishwa kama meneja, lakini ni kocha msaidizi, anatambulishwa kama meneja kati Young Africans tayari wana meneja.
Afu kwa sababu
Lipo ndani ya uwezo hajaamua tu hilo.
sema meneja, unajua hata ule mjadala wa meneja sijui nini, ni kuna muda tu wanasema mnaamua kuhalalisha jambo ambalo sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwa sababu kuna nakumbuka sikufanya kipindi kama nakumbuka sikuwepo. Nikawa naona hoja na mtu mmoja, nikawa nasema mbona kina Guardiola, Mourinho anapostiwa sana. Haja kushtuka naona watu kumbe wanachukua ile manager.
Kumbe manager.
Ile manager ajue.
Wanachukua ile manager wanataka kuihalalisha. Ndio kwenye mtu nikamwambia huyu anakuwa manager kwenye team kwa sababu yeye ndo boss top wa benchi la ufundi, yani yeye ndo ana manage kila kitu.
Wa benchi la ufundi. Yeah.
Alafu kunakuwa kuna first team coach, alafu kunakuwa kuna first assistant coach.
Yeah. First assistant coach.
Kwa hiyo ule ile, lakini yeye ndo ana, lakini ukisha kuja kwenye masuala sijui ya mbinu nini kila kitu yeye zinabaki kwake.
Yeah. Yeah. Bado zinabaki kwake tena.
Alafu ndio anamwambia bwana, wewe ni first team coach, wewe leo tuna utapanga koni pale, wewe leo utafanya mazoezi haya.
Yeah. Yeah.
Yani anakuwa ana manage.
Yeah, ina maana juu yake hakuna cheo kingine.
Hakuna cheo kingine. Ndio maana tukirudi hivi, tukija kwenye mechi za UEFA zile utakutana na Pep Guardiola, Manchester City coach.
Coach, yeah.
Kwa hiyo kwenye utambuzi tu, lakini sasa jinsi tulikuwa tunaubaka ukweli yani tunaambia bwana hiki cheo
Yeah.
Kuhalalisha jambo.
hiki, hiki cheo hiki ipo hivi.
Yani ni scenario mbili ambazo hazifanani kwa sababu anapokuja kwa mfano bwana Pantev, juu yake kwa mujibu wa hierarchy ya Simba hivi sasa, juu yake kuna mtu ambaye ni Suleiman Matola. Kwa hiyo ukiwa manager, kwa mfano Pep Guardiola anatambulika kama manager, lakini juu yake hamna mtu mwingine.
Hana mtu juu yake mwingine. Ni juu yake yupo TD
Yani juu yake yupo technical director na watu wengine.
na watu wengine. Bana, mazingira yamekaa hivyo bana. Kwa kuelekea viwanjani bana, tutazame maandalizi ya vilabu vya Tanzania, vilabu vya Tanzania bara vya ambavyo vinawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa upande wa klabu bingwa ambako tuna Simba pamoja na Young Africans, kombe la shirikisho tuna Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Moja kati ya mjadala ambao umeibuka ni kalenda ya matukio, kwa maana kwamba timu ya taifa ina wachezaji ambao wanatoka kwenye hivi vilabu, lakini pia vilabu hivi vina michezo ambayo itaanza kuchezwa na kwa mujibu wa ratiba kuanzia tarehe 17,
Yeah. Kwa tarehe 18.
kuanzia tarehe 18 michezo itakuwa ikichezwa.
Yeah.
Na Tanzania itakuwa inacheza mchezo wake Dubai dhidi ya timu ya taifa ya Iran, mchezo ambao utachezwa tarehe 14 mwezi huu Agosti.
Iran. Yeah.
Kwa hiyo hapo kwa kuna angaliwa namna ambavyo mzunguko wa hizi tarehe jinsi ambavyo inaweza kuwa. Kwanza Nsajigwa, michezo ya vilabu vyetu imekaaje kwa wawakilishi wote wanne?
Yeah. Yanga itacheza tarehe 18 ya mwezi unaokuja.
Mwezi huu, yeah, Oktoba.
Mwezi huu Oktoba, ambapo ugenini kule Malawi dhidi ya Nsingizini Hotspurs,
Ugenini
No, Yanga dhidi ya Silver Strikers.
wakati Silver Strikers kumrasi.
dhidi ya Silver Strikers, yes.
Yes, Simba itakuwa ni tarehe 19 ambayo yeye ataenda Eswatini
Eswatini.
dhidi ya Nsingizini Hotspurs, wakati Azam yeye ana safari ya kwenda Zanzibar kwa KMKM, na Singida yeye ana safari ya kwenda Burundi kwa Flambeau du Centre.
Nsingizini. KMK. Kwenda Burundi.
Kwa hiyo ni weekend moja ya kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 19 michezo inachezwa kwenye weekend hiyo hapo.
Weekend hii hapa.
Yes.
Hiyo ndo namna ambavyo michezo imekaa na timu zote za Tanzania zinaanzia ugenini.
Zote zinaanzia ugenini.
Kwa hiyo hapo kuna swala zima la safari, jinsi ambavyo mazingira yao yamekaa.
Yeah.
Kwa picha kubwa, kwa sababu kumekuwa kuna tetesi kwamba ni kama kumekuwa kuna request ya kwamba imeombwa kwamba wachezaji ambao wapo timu ya taifa, ikiwa inatajwa shinikizo kubwa lipo kwa wao wawili Simba pamoja na Yanga, kwamba wachezaji wao wale ambao wapo kwenye majukumu warejee haraka ili waweze kujipanga kwenda kwenye hizo games. Endapo kama kitu hiki, kwa sababu sasa hivi tunazungumza kwenye mazingira hayo, uhitaji huo ni mkubwa, inabidi iwe hivyo, ita make sense kama tukiona wachezaji wanarejea kwenye vilabu vyao kutoka kwenye majukumu ya national team.
Yeah. No, kwa mimi hapana. Yule kipindi hii call up inafanyika, bila shaka ratiba ya TFF ilikuwa inaeleweka kwamba kuna mechi moja ya kufuzu tarehe 8, baada hapo kutakuwa na mchezo mwingine wa kirafiki ambao utachezwa tarehe 14. Na huo mchezo upo ndani ya kalenda ya matukio, kwa maana kalenda ya FIFA. Kwa maana klabu zilikuwa zinaelewa kwamba hawa wachezaji wakishacheza hiyo mechi ya tarehe 8, mechi yao ya mwisho itakuwa ni mechi ya tarehe 14. Kwa hiyo kama wanarejea kwenye klabu kuanzia tarehe 15 au usiku wa tarehe 14 na kuendelea, ila si chini ya hapo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Simba, Yanga na wengine si kwamba wana wachezaji wa timu ya taifa tu ya Tanzania na mataifa mengine. Kwa hiyo kama kwa mfano Simba kama anataka wachukue wachezaji walioko Taifa Stars wasisafiri kwenda kule Dubai kwa ajili ya mechi ya Iran, maana yake watatuambia wataenda kumchukua Dese Mukwala la Uganda asicheze mechi yake ya mwisho tarehe 14 ili aje kujiunga na timu kwa ajili ya maandalizi. Ni jambo ambalo haliwezekani.
Uganda mechi ya mwisho anacheza
Tarehe 14. Na Tanzania tarehe 14 hiyo dhidi ya Algeria.
Wanacheza dhidi ya Algeria.
dhidi ya Algeria.
Hawezi kwenda kumchukua kule, hawezi. Mali wanacheza tarehe 12 ambayo ni kesho kutwa, siku ya Jumapili.
Jumapili.
Maana kama anakuja ni tarehe 13 au tarehe 14.
Djigui Diarra.
Watamchukua asicheze hiyo mechi ya Jumapili, haitowezekana. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekaa kimazoea kwa sababu wanawamudu, ndio maana wameamua wafanye hivyo.
Na hata Ivory Coast wanacheza tarehe hiyo hiyo 14 dhidi ya Kenya, ambapo Yanga na wachezaji wawili, Pacome na Duke Abuya.
Tarehe 14 dhidi ya Kenya na Duke Abu.
Wataenda kuwachukua wao warudi, jambo haliwezekani.
Duke Abu ya Kenya, Pacome Ivory Coast.
Yeah, Ivory Coast.
Yes, kwa ni jambo tu la hizi timu kuelewa ili ratiba ipo na kuna utaratibu wa kuita majina ambao klabu zinapewa taarifa na ratiba ambayo inajulikana kabisa, unajua watu watakaa sehemu gani. Hii kuombana ombana ni jambo la kimazoea na linafanyika hivi kwa sababu kuna muda wa watu huwa wanaachiwa. Kwa hiyo naamini ni imefika wakati sasa ambao yes, na hata shirikisho pia nao wasitengeneze mazingira.
Tuishi kama timu kubwa. Yaani tuishi kama ambavyo dunia inaishi.
Unajua ukimkubalia leo ukamkubalia na kesho, japokuwa sio jambo la muhimu au sio haki yake, lakini ataamini yake. Kwa hiyo kuna muda ukiwa unafanya misaada mingine ambayo sio lazima, unamtengenezea mazingira yule mtu amini ni haki yake. Siku nyingine pia atakuja kuomba tena, na ukimnyima itaonekana kama vile umemnyima haki yake. Kwa hiyo inabidi tunyooke.
Kuna eneo ambalo kitu kama hiki kizungumzwa, kuna nyakati ambazo unaweza ukaona kwamba ina make sense.
Yeah.
Lakini hapa nimejaribu kufanyika mifano kwamba kama tutaomba kwa Hemedi Morocco, basi itabidi tukaombe Kenya, tukaombe Ivory Coast, tukaombe Uganda, si ndio?
Yeah.
Sawa? Lakini kuna nyakati unasema kwamba kwa sababu tunasema si wakubwa, inabidi tuishi kwenye mazingira kama ambavyo dunia inaishi, kwa sababu kama tayari umeshaanza ligi, kama hujakaa sawa na unawataka wachezaji kwa ajili ya mipango, kwa sababu hujakaa sawa, hiyo ni kufeli kwako kwenye mipango yako, si ndio?
Inaenda. Yeah. Yeah.
Lakini sisi kuna mazingira ambayo as shirikisho na vilabu huwa wameyatengeneza kama kusema tusaidiane. Mfano national team, kuna nyakati tunasimamisha ligi hapa ili mradi timu ya taifa ipate time ya kutosha.
Yeah.
Tulikuwa tunaangalia kalenda ya ligi kuu mara ya mwisho
Yeah.
mwezi Disemba, mechi ya Simba na Yanga tarehe
12.
10 na
Yeah.
12 afu AFCON inaanza tarehe 21.
AFCON tarehe 21.
Yeah.
Tukaulizana mpaka tarehe 12 Taifa Stars itakuwa haijaingia kambini, kwa sababu kuna muda mashindano ya kawaida tu utaona ligi inasimama, tunapeana, yani sisi tunakuwa tofauti na dunia nzima.
Maana hapo kama AFCON inaanza tarehe 21, Ina maana Taifa Stars inatakiwa iwepo Morocco kabla ya tarehe 21.
Morocco kabla ya
Anapiga hesabu tarehe 19, tarehe 20.
dabi tarehe ngapi?
12.
12. Kwa maisha yetu ya kawaida kabisa.
Tarehe 12 tarehe 12 mpaka tarehe 15, between that.
Katika maisha ya kawaida kabisa tunaamini ya kwamba kwa tabia yetu inawezekana dabi isichezwe kwa sababu timu ya taifa huwa tunaipeleka kambini mapema.
Yeah.
Inawezekana hata kambi ikatafutwa kwenda kukaa sehemu fulani kwa ajili ya
Dabi tarehe 13
dabi tarehe 13 Disemba.
13.
Disemba
Yeah, December.
AFCON inaanza tarehe
tarehe 21 na timu yetu sisi Tanzania tarehe 23 mechi ya kwanza dhidi ya Nigeria.
21. Mechi ya kwanza. Katika mazingira yote yale ya kawaida namna ambavyo huwa tunaishi, hii tunatarajia hii ngoma haiendi. Hiyo raundi ya ligi kuu yote hiyo haiendi.
Maana sio na waangalie na Azam pia.
Timu ingie kambini. Ndio wanasema
Azam anacheza tena siku moja baada ya nanili ya Kariakoo Derby.
Azam mechi yake ya mwisho itakuwa Oktoba 30 ipo hapo.
Na mechi ya mwisho ya Azam December.
angalia Disemba.
Yes, December 14 na
Disemba
December
Mtibwa.
14.
14. Azam alikuwa anacheza siku moja baada ya
Na ndio maana nasema inawezekana haya mazoea, of course bado haijawa taarifa rasmi, lakini ukishaanza kusikia kwamba kuna kuombana ombana, kwa sababu hata kuna nyakati ligi nayo huwa tunasema bwana, kwa faida ya national team
December.
yeah.
ngoja ligi, na kuna muda wote tunasema Simba na Yanga tumeahirisha michezo yao ili kuwapa faida kwenda kwenye hizi games, kwa sababu na sisi pia tuna katabia ketu, ingawa dunia haiishi hivyo.
Team. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo ambalo likitokea ni mtindo wetu wa maisha. Leo ukiona Dickson Job, Baka, si ndio? Ukaona kina Isla wanarudi, sawa bwana.
Yeah.
Ukikaa hivi unaona wale wachezaji wa Simba wanarudi, kina Kapombe hawapo.
Yeah.
Unakuja kuona mazingira kwamba ni mtindo wetu wa maisha.
Yeah, kwenye ukawaida wetu ni jambo ambalo tushalizoea. Kuna kitu amekiongea Nsajigwa hapa, huaga mimi napenda kukiita the new normal, yani ukawaida mpya, kwamba pale ambapo haya majambo ya hizi pande mbili yanaingiliana huwa inatafutwa solution kwamba jamani, hawa wana mechi za kimataifa, embu tuwasaidie wachezaji wao warudi. Kuna muda tunaamini bwana, embu timu za ligi zipumzike, tuchukue wachezaji tuwapeleke kwenye national team.
National team.
Huo ni ukawaida ambao sisi binafsi tumejitengenezea. Lakini sasa tumejikuta tupo kwenye mazingira kwamba pande zote mbili zina uhitaji. Timu ya taifa ina uhitaji, halafu at the same time klabu nazo zina uhitaji.
Taji.
Kwa sababu leo ukisema timu ya taifa ipunguze wachezaji wa Simba, Yanga, Azam na Singida, uwatoe waende wakacheze kwenye klabu zao, automatically umeishred ubora wa timu ya taifa kwa asilimia labda 90. Yani hawa wachezaji wa Simba, Yanga, Azam na Singida wameishikilia ile timu ya taifa kwa asilimia kubwa sana. Sababu hapa tunamzungumza goalkeeper namba 1 inabidi umtoe, tunazungumza ile backline yote inabidi itoke, tunazungumza kiungo mtu kafana Khalid Habib Gego inabidi naye aondoke, Yahya Zaidi inabidi aondoke, kwenye eneo la juu Abdul Suleiman Sopu itabidi aondoke, Faisal Salum itabidi aondoke.
Kati yote chote ya zaidi
Kwa hiyo unajikuta kwamba unaenda kushred ule ubora wa timu ya taifa kwa asilimia 90. Sasa ni wachezaji gani ambao wataenda kucheza game dhidi ya Iran halafu wakafikia malengo ya TFF kuipata hiyo game dhidi ya Iran? Kwa sababu Iran haitakiwa kucheza dhidi ya Chile, lakini game dhidi ya Chile ikaahirishwa na siku hiyo hiyo Iran ndo akapata nafasi ya kucheza dhidi ya Tanzania. Malengo ya Tanzania dhidi ya Iran yanaweza yakawa ni malengo labda ya kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakajisogeza kwenye renki. Hasa huwezi kwenda kupambana dhidi ya Iran halafu ukawa una kikosi dhaifu. Iran tunayemzungumza hapa, huyu mtu kwenye mashindano makubwa ya kidunia ana ukawaida wa kufika huko. Kwa hiyo sio mpinzani dhaifu wala sio mpinzani wa kinyonge. Tunaenda kucheza labda na mpinzani mkubwa katika siku za hivi karibuni. Hajawahi kutana na mpinzani mwenye ladha ya Iran kwenye siku za hivi karibuni. Ukimuondoa Bulgaria ambayo tulikutana naye mwaka jana, but in levels Bulgaria bado yuko chini
Labda na Morocco.
Morocco,
labda na Morocco, yes, labda na Morocco, lakini Iran yuko pale kwenye hizo levels za kina Morocco. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye tunatakiwa kuwa na kikosi imara ili kwenda kumdhibiti, lakini bado hiyo haigarantii kwamba hizi club zitakuwa na vikosi ambavyo ni imara kwa ajili ya kujiandaa na michuano yao ya kimataifa, kwa sababu bado kuna wachezaji wengine kwenye hizi club ambao wapo kwenye mataifa mengine ambayo yanacheza michezo yenye uhitaji. Leo tumezungumza hapa Cote d'Ivoire na game dhidi ya Kenya. Hii ni game ya kuqualify kucheza World Cup. Leo hapa tunamzungumza Singida na game, I mean kina Clatous Chota Chama wana mechi. Unazungumza Khalid Aucho ana mechi tarehe hiyo hiyo.
Mechi.
Unaenda unamzungumza Steve Dese Mukwala
Mkwala Uganda huko.
Mkwala mechi.
ana mechi siku hiyo hiyo. Kuna kuja ujikuta kwamba unawacheza Maruf Shakei pia ana game siku hiyo hiyo. Kuna kuja ujikuta kwamba tarehe ile bado kuna wachezaji wako wengine muhimu ambao utaendelea kuwakosa hata ukiwatua hawa wa Taifa Stars. Kwa hiyo unawaelewa TFF kuweka ngumu kwamba jamani, sawa tungeweza kuwapa wachezaji lakini bado vikosi vyenu havitajitosheleza. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikawa second TFF kwa kubaki na wachezaji wao bora, kulinda ule ubora wa timu ya taifa, lakini pia kuna muda unaelewa demand ya klabu kwamba jamani, hii ni michezo yenye hadhi ambayo tunaweza tukaenda tukawahitaji wachezaji.
Sasa kote kote kwa sababu unajua kama kwa Tanzania kama ambavyo umegusa, tumetoka kufungwa dhidi ya Zambia.
Lakini yeah. Yeah.
Sawa? Tunaenda kucheza dhidi ya Iran.
Iran.
Iran ambaye yeye kidunia ni wa 21 kwa ubora kwenye ranki za FIFA.
Yeah. Za FIFA.
Huyu ni mkubwa mwingine. Ukipata matokeo una jambo. Ingawa Zambia au Irani kutufunga sisi kwake inakuwa kama haina faida sana kwa sababu gepo walikuwa wametupiga ni kubwa.
Yeah.
Zambia ipo kwenye 80 na ngapi?
5.
85.
Yeah.
85, si ndio? Sisi 107.
107.
107.
Huyu jirani wa 21, si ndio? Ukitazama bado kuna faida kwa sababu ukishapoteza game mbili mfululizo pia, of course tunapoteza dhidi ya watu waliotuzidi, lakini unaweza kujikuta unakuja kuporomoka.
Yeah.
Maana tunavyoitafuta ile tunasema ile double digits, kwa maana kutoka kwenye 100 huko kuja kwenye 90 kuja chini, maana yake ni mazingira fulani hivi ambayo yanatakiwa pia Taifa Stars iweze kupata faida.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hiki ambacho tunakizungumza ni kote kote. Na mimi nadhani conclusion yangu, tumefika level ambayo inabidi tuishi kama ambavyo dunia ya mpira wa miguu inaishi. Na ndio maana mimi mtego wangu mkubwa mwanzo nikawa nimesema ni kwenye hiyo ratiba ya Disemba kwenda kwenye AFCON. Sijajua wapanga ratiba walipanga kimazoea kwamba tuweke tu tutakuja kuahirisha au itakuwaje, lakini kuna muda huwa tunaamini kwamba sisi kambi yetu haitakiwi kufanana na Morocco ambao labda wanaweza kaja wiki moja before mashindano.
Yeah. Kwamba na yeah. Na
Sisi tunataka wiki mbili.
yeah.
So hata si hata chani tumeona juzi hapa tulitoka tukaenda.
Yeah. Zaidi ya wiki mbili mpaka Misri.
Ligi siku imeisha.
Nazungumzia muundo wa yale maandalizi.
Yeah.
Yaani tunatakaga yale.
Tuko na karibia mwezi tumeweka kama.
Lakini kingine ambacho naweza nikaongezea hapo, mimi binafsi nikiangalia wapinzani ambao hizi timu zinaenda kukutana nao ni wapinzani ambao wana uwezo wa kubato nao hata wakiwa wana 50% ya ubora kwenye vikosi vyao. Yaani Yanga dhidi ya Silver Strikers. Sitaki kuamini kwamba Yanga anatakiwa kuwa bora mno ili amuondoshe Silver Striker.
Oh, si
Simba dhidi ya Nsingizini Hotspurs. By the way, Nsingizini Hotspurs ni timu ambayo ina vijana mpaka wa sekondari kwenye kikosi cha kwanza. Wiki mbili.